Kwa mfano, unaenda kuswali swala ya dhuhuri, au hujui swala ya dhuhuri kama ni faradhi, kama ni sunna, ina rakaa ngapi, yaani ile kaifia yote huifahamu, huwa ni sababu ile ibada kutokukubaliwa. Au unaomba dua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, alafu unaulizwa nini maana ya rabbana atina fi dunya hasana, hujui, wa fil akhirati hasana hujui, wa qina adhaban nar hujui. Wewe unajua tu mwishoni walhamdulillahi rabbil alamin, ndio unachokijua tu, basi hiyo dua huwa ni sababu ya kutokupokelewa. Kwa hiyo vijana sisi tunaomba dua, ukiambiwa lete dua kwenye umati wa watu usikimbilie kutaja Kiarabu kama Kiarabu huelewi maana yake, sababu pale watu wanatafuti sifa, pale huwa tunatafuta kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo mahitaji yetu. Kwa hivyo unavyoomba dua, omba dua kwa lugha ambayo wewe unaifahamu. Awe ni Msukuma, Kiswahili kipande vizuri, unakielewa Kisukuma, tandika dua Kisukuma, sawa eh? Ibada nyingi lazima ufahamu unachoenda kukifanya. Kwa hiyo udhu vile vile, unapoenda kushika udhu lazima ufahamu udhu unakwenda kushika ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kuondosha hadathi. Kuna najisi na hadathi, sawa eh? Hiyo ndio nia ambayo wewe unatakiwa uwe nayo katika moyo wako, unakwenda kuondosha hadathi, sawa. Naam. Imam Maliki, Imam Shafii, Imam Ahmadi na Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit wote wanakubaliana kwamba kutamka nia si katika sharti, si katika sharti na si katika utaratibu. Hakuna katika salaf salih yoyote aliyeweza kutamka nia wakati wa kushika udhu. Wamithalu dhalika izalatu najasati wa qawlu jumhuri lulama huwa sahih lianna annasusa dallat ala anna athawaba yahsulu fi lwudu. Hii ibara alikuwa anaelezea kwa nini tunaweka nia. Sawa sawa. Sheikh anasema wa qauli jumhur, na kauli ya kongamano la wanawazuoni wa kisheria, wa qauli jumhur ulamai huwa sahih, ndio sahihi, kwa sababu yupo Abu Hanifa alisema jamani, yeye hakuona kama kuweka nia wakati wa kushika udhu ni sharti. Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit hakuona kama kuweka nia ni sharti, lakini jumhur ulama akiwemo Imam Shafi'i, akiwemo Imam Ahmadi, Imam Maliki, Ath-Thawri na Daud, wao wameonelea kwamba ni sahihi kuweka nia ndiyo udhu uswihi, lianna nasusa dallat ala anna thawaba yahsul fi lwudu, kwa kuwa dalili za kisheria zimeonyesha kwamba thawabu hupatikana katika kushika udhu. Ishakuwa amali njema hii, utaifanyaje amali njema ambayo inakuingia thawabu na hujaweka nia? Wathawabu la yakunu illa biniyatin biijmai lulama, na thawabu haiwi hupatikana kwa na thawabu haipatikaniki isipokuwa kwa nia ya makubaliano ya wanawazuoni. Kwa makubaliano ya wanawazuoni, thawabu haipatikaniki mpaka uweke nia. Haya, ukiwaambia mtu kashike udhu, ah, mimi sitaki bana, nitakubabua makofi wewe, nitakupiga mwichi wa kichwa, kashika, nitakupiga ukuni, shika udhu hapo. Ah, sawa, ndio ina shida, tesa huko, mtu anashika udhu, udhu ule hauswihi kwa sababu nia mtu hakuweka ya kushika udhu, wala hakuwa na kusudio la kushika udhu, katezwa nguvu. Kwa ili upate thawabu za udhu, mtu awe na nia, kusudio ndani ya moyo wake. Walianna alwudhu ibadatun, na udhu ni ibada, na ibada yatakikana nia shariiyatun, tena ya kisheria, la tu'rafu illa bishari'i, haijulikani isipokuwa ni kwa sheria. Kwa nini usiweke nia katika udhu? Falidhalika kanat niyatun shartin fihi, shartan fihi, na hivyo imekuwa ni sababu ni, amini na kwa sababu hiyo nia imekuwa ni sharti katika kuswihi kwa udhu. Haya maneno yameelezewa na Sheikh Abu Malik Kamal katika Sahih Fiqh Sunna, kwa wale ambao watu wanaofuata hii wanaofuatilia nukuu za vitabu, lakini hal kadhalika yamesema katika Bidayatu Mujtahid, yamesema katika Al-Majmu', yote yamezungumzwa haya maneno. Katika Bidayatu Mujtahid yameelezea kwa nini Abu Hanifa yeye hakuweka nia kwamba ni sababu, yani hakuweka kama nia ni sharti, lakini kwa sababu hii ni ibada, basi ukitaka kushika udhu weka nia yako pale, alafu Shika udhu, na nia iwe ni kusudio la kuondosha hadath. Baada ya nia tumesema hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili tumesema katika udhu, ghaslul wajhi, ni kuosha uso kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Sawa eh? Kuosha nyuso. Na hapa pakaibuka vile vile mjadala wa wanawazuoni katika uelewa. Ukisema uso, wengine walisema ukiosha uso ni uso tu, wala haina haja kuingiza maji katika matundu ya pua, haina haja kuingiza maji katika mdomo kwa ndani, hakuna ulazima huo, ni kuosha tu uso wa juu khalas. Yapendeza kuingiza katika pua na yapendeza kuingiza katika mdomo, lakini haina ulazima huo, walisema hivyo. Sawa. Na wengine wakasema hapana. Kwa hivyo ukisema uso kwamba huu ni uso wa Ibn Hussein, hebu uelezee uso wa Ibn Hussein, lazima utaelezea mdomo, utaelezea pua, utaelezea macho, utaelezea nyusi. Huo ndo uso. Kwa hivyo jambo la kuepukika kuosha, kusukutua mdomo, kupandisha maji puani halivulikani, kwa sababu vyote ni uso. Ima kusema ni kwa juu tu haitoshi, ni mpaka kwa ndani. Na ndivyo ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiosha uso wake katika ule udhu ambao tuliona katika hadithi ya sahaba Uthman ibn Affan tulioitaja, udhu alioshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohadithia Sayyidina Uthman ibn Affan baada ya kuosha vitanga vyake vya mikono alifanya madmada wa istinshaq, alisukutua mdomo na kupandisha maji puani, kuvuta na kisha kuyatoa. Unaelewa? Sasa hakuyatenganisha haya wala haikupatikana hadithi ama athari za masahaba kwamba wao wakati wanaosha wanashika udhu hawakufanya hivi. Kwa hiyo ikakusudiwa uso uliosema katika ile aya aghsilu wujuhakum, maana yake ilihusisha na mdomo na pua. Sawa jamani, lakini usije ukashangaa siku moja ukakutana na watu hawakwambia kuosha mdomo na pua sio lazima, ukaanza kuvutana nao tena. Ah, unaona hamkusoma nyie. Hapana, wapo wanawazuoni wengine katika madhahibi ya Shafii, wao wanasimamia hayo, na wengine hawasimamii kusukutua, wanasimamia puani tu, na wengine hawasimamii puani, wanasimamia kusukutua tu. Kwa yote haya yamekuja katika vitabu vya kisheria. Na kwa nini imekuwa tofauti? Imekuwa tofauti kwa sababu ya uelewa wa neno uso. Yaani hilo tu kwamba uso, baadhi yao wanawazuoni wameelewa yahusisha mdomo na pua, wengine wamesema haihusishi. Kauli ya kwanza ilikuwa ni wajibu kusukutua na kupaliza na kuvuta maji puani. Huu ni wajibu, lakini wajibu huu ni wakati wa kuoga tu, lakini wakati wa udhu sio wajibu. Hawa walisema wanawazuoni, Abu Hanifa alisema haya maneno na Imamu Thauri, na hawa ni wanawazuoni wa kifiqhi vile vile. Kauli ya pili akasema ni sunna wakati wa kuoga na kutawadha. Ukitoa unashika udhu, wakati wa kushika udhu basi ni sunna kuvuta maji puani na kusukutua. Haya ni yamesemwa na wanawazuoni kama kina Imam Maliki, kina Imam Shafi'i, Al-Laithi, Al-Auza'i na wengineo. Kauli nyingine ikasema jamani, yote mawili haya ni wajibu wakati wa kukoga na kushika udhu, kusukutua na kupandisha maji puani lazima. Kina Ata, kina Ibn Jurayj, Ibn Mubarak, Al-Ishaq na wengineo kadhaa, wakiwemo kina Imam Ahmad, Ahmad ibn Hanbal. Ipo kauli nyingine ya nne inasema kuvuta tu maji puani sio, yani kupaliza maji kuvuta ni wajibu wakati wa kushika udhu, lakini kusukutua ni sunna wakati wa kushika udhu. Wapo wanazuoni tena wa kifiqhi hapo wamesema haya maneno, kina Abu Thauri, kina Ibn al-Mundhir, kina Abu Ubaid na wengineo, na katika riwaya nyingine ni Imam Ahmad. Lakini ili kuwa sehemu salama, yasemekanika uso usiache kusukutua na kupandisha maji puani ukiwa unashika udhu, kama udhu wa Mtume ule. Kwa ikawa msimamo huo Uso unajumuisha na mdomo na pua, sawa eh? Lakini pia baada ya mdomo na pua, amini, baada ya uso kisha uoshe mikono, waghsilu aidiakum ila almarafiq. Kwa hiyo ghaslu lyadaini maa almirfaqaini, hii ni nguzo ya ngapi? Nguzo ya tatu hiyo, kuosha mikono mpaka kwenye mirfaq mbili. Mirfaq tukasema ni vile vifundo vya mkononi, mtu akikunja mkono hivi basi inakuwa mirfaq, ndo zile, sawa. Kwa mtu anaposhika udhu aoshe mpaka pale katika zile mirfaq. Usishike udhu mkononi ukaishia nyuma huko hujafika paka. Sisi huku wa Bongo tunaita kipepsi, lugha za kwetu, kipepsi ndio kipepsi eh? Lakini au ukikunja mkono wako hivi, ukikunja mkono na kukunjua katikati hapa, sivyo? Kunja mkono na kukunjua katikati hapa, zidisha kwa juu kidogo. Ukiwa unaosha mkono wakati wa kushika udhu, basi hakikisha mkono nyuma ya mkono na mbele ya mkono na katikati ya vidole unapitisha maji. Na tukasema kama una kucha, kata hizo kucha, si katika mwenendo, si katika sunna za kimaumbile kwa Muislamu kufuga makucha marefu, yanatunza uchafu. Sawa sawa. Ama ni vipi ukiona unayo wakati wa udhu na kukata na kwa mtihani, basi toa uchafu ule, maji yaingie katika hizo kucha wakati wa mkono. Sawa sawa. Na hapo tukasema mtu akianzia mkono wa kulia kuja mkono wa kushoto ni sawa na ndio sunna, lakini ikatokea mtu akajichanganya akaanzia mkono wa kushoto kuja mkono wa kulia, bado vile vile udhu wake unaswihi, lakini si katika mambo ya kisunna. Anatakiwa afanye kama alivyofanya Mtume, kuanzia kulia kuja kushoto, japo aya imetaja waghsilu aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye vifundo viwili vile, sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusema anzia kushoto kwenda kulia, anzia kulia kwenda kulia, lakini sunna ni kuanzia kulia kwenda kushoto. Lakini ulama wakasema ikatokea mtu akaosha mkono kuanzia kushoto kwenda kulia, bado udhu wake atakuwa nao, kwa sababu haibatilishi udhu ya jambo. Sawa. Hiyo nguzo ya ngapi hiyo? Nguzo ya tatu. Tumeweka nia, tumekuja kuosha uso, tumekuja kuosha mikono. Nguzo ya nne, wamsahu biruusikum. Sawa, wamsahu biruusikum, naosheni na pakeni vichwa vyenu. Hapa sasa pakatokea tena mvutano mwingine wa uelewa wa wanawazuoni. Wapo wanawazuoni wengine wakasema kupaka kichwa sio kichwa kizima, kipo kina Imam Shafi'i. Kwa sababu gani? Wamsahu biruusikum, ile biruusikum, ile be ya bi, wao wanasema ile baun ni ya kuambatisha, sio ya sehemu yote, ni ya sehemu kiasi tu. Sawa eh? Kwa hivyo haikumaanisha kuosha kupaka kichwa kizima. Baadhi wao wakaenda mapitio hayo. Wengine wakasema hilo jambo tumeliona katika udhu wa Uthman ibn Affan aliposhika udhu, maswahaba wa Mtume, masalaf saleh walipaka kichwa kizima. Jamani, na hapa ile slogan ya kusema kwamba ile sehemu, ile slogan ya kusema kwamba ukiwa unashika udhu hakikisha yani ni maji yanagusa utosi ya kichwani. Hii tena msishikilie tena. Ni kupaka tu, wamsahu ni kupaka, ni kupaka kichwa, sio kuosha kichwa. Hiyo kwa kuosha sawa, lakini kupaka tu. Chukua maji yale yale yanayobakia kwenye viganja vyako, ndo unapaka kichwa. Unaanzia mbele, unarudi nyuma, nyuma unarudi tena mbele, kichwa kizima kwa vitanga vyako viwili. Ndivyo ilivyothibiti kwa Umar, kwa Uthman ibn Affan, kwa Ali ibn Abi Talib na kwa masahaba lukuki wakielezea sifa ya udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndo ikaibuka na ile ya kupaka masikio. Mbona kwenye aya masikio hayakutajwa? Wanawazuoni wakasema katika hii masikio, hivi utataja kichwa bila masikio? Kwa masikio yapo kwenye kichwa, kwa lazima na yenyewe yapakwe. Kwa sio tu upake kichwa, zile nywele uondoke, paka kichwa pamoja na masikio. Unaweza ukapaka kwa pako la kwanza, maana ukakinga maji kwenye viganja, kisha ukayaachia yale maji, alafu ukapaka yale yanayobakia kwenye viganja kichwa, ukakinga tena maji mengine kwenye viganja vyako vya mkono, ukaachia, alafu ukapaka masikio yako mawili.
Ama sivyo ukakinga maji kwenye viganja vyako vile mkono, ukayaachia yanayobakia mkononi hapa, ukapakaa, ukachukua vidole vyako vitatu, kidole cha mwisho, kidole cha kati, cha mwisho kinachofuata na cha kati, na huku kwa mkono wa kushoto cha mwisho kinachofuata na cha kati, ukapakaa. Wakati huo kidole gumba na kidole cha shahada havigusi kichwa, unavinua kwa juu. Hivi vitatu sasa pamoja na kiganja cha mkono hiki unapakaa kichwa chote, alafu ukimaliza vile vidole vile ambavyo havijagusa kichwa ndio unapakia kwenye masikio. Ukiona hiyo kazi basi fanya ile ya mara mbili tofauti, sawa? Kwa hapo ndo masikio yalipoingilia. Mtu anaweza kwambia masikio yameingilia wapi? Masikio yameingilia hapo. Lakini jambo lingine baada ya masikio, hiyo ya ngapi? Hiyo ya nne. Nguzo ya tano ndio tunaipata pale wamsahu wa arjulakum ilal ka'baini, na osheni miguu miwili mpaka kwenye kaaba mbili, vile vifundo vile vya miguu. Na kuosha miguu maanake upitishe maji katikati ya ile miguu, amini, katikati ya vidole, chini ya unyayo na huko kote. Kama una makucha marefu kwenye miguu yako, yakata yale makucha, si katika sunna za kimaumbile. Kata yale, ushakata, ruhusu yale maji kuingia, sivyo? Kama una makucha marefu, toa uchafu, pitisha maji, lakini ni ukata hayo makucha. Sawa. Hiyo nguzo ya ngapi jamani? Nguzo ya tano. Nguzo ya sita, atartibe, mpangilio. Kwenye aya haipo pale atartib, lakini kwenye vitabu vya kifiki ipo. Kwa nini atartib? Kwa sababu wanaiheshimu na kuifuata aya. Aya imeanza uso, mikono, amini uso, mikono, kichwa, miguu, mpangilio huo tayari. Kwa inakuwa tayari ni sharti, inakuwa ni nguzo, ni wajibu. Sasa kwa tayari hiyo ni wajibu. Kwa nguzo ya sita ya kushika udhu jamani ni atartibu, kufuata mpangilio. Maanake usianze kushika udhu ukaanzia mdomo ukaja ukafuata mguu ukafuata kichwa, utakuwa umetuchanganya sana. Utakuwa umetuchanganya, tunashindwa kuelewa udhu wa nchi gani, wa kabila gani udhu. Udhu upi? Mbona udhu mpya huu? Kwa nini? Kwa sababu hujafuata mpangilio. Kwa ni katika nguzo ya kushika udhu. Naam, naomba nimpandishe Sheikh Abu Nawfal hapa. Naam. Naam, Sheikh Abu Nawfal panda. Naam. Tunaendelea jamani. Kwa ukiulizwa nguzo za udhu ni ngapi? Ni hizo sita. Ya kwanza ni nia, ambayo nia yake ni moyoni. Ya pili ni kuosha uso. Ya tatu ambayo uso tukasema inajumuisha pamoja na mdomo na mapua. Na nguzo ya tatu tukasema ni kuosha mikono, mikono miwili mpaka kwenye mirfaq mbili. Na kama na hiyo kuosha mikono tukasema unapitisha maji katikati ya vidole, na unapitisha maji kama una kucha ndefu, toa uchafu, pitisha maji katika zile kucha. Sawa. Nguzo inayofuata ngapi hiyo? Ya tano, ya nne, kupaka maji kichwa. Kupaka maji kichwa ni kupakaa kichwa kizima kama ilivyokuja, na hapo tukasema na masikio pamoja huwa yapo kwenye kichwa na ni wajibu. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya tano ni kunini? Kuosha miguu mpaka kwenye zile fundo zile mbili. Na kuosha miguu tukasema pitisha maji kwenye unyayo, katikati ya vidole, na kama una kucha kwenye vidole vya miguu kata zile kucha ili maji yapite vizuri. Kama ndio muda umeshakimbia hivyo, basi toa uchafu katika zile kucha na pitisha maji kule ndani. Na nguzo ya sita ni kufuata mpangilio wa kushika udhu. Yukurahu al-israfu fi sabbi, jamani, ni karaha katika kujimwagia maji. Maanake kuna watu bwana wakiwa wanashika udhu, udhu wanashika kwa dumu ya lita 5 yote inaisha. Hii ni israfu. Umekuja kuoga, umekuja kushika udhu. Umekuja kushika udhu, sio kuoga. Dumu ya lita 5 unashikia udhu tu, inaisha yote. Na baadaye unawaambia watu, oh, jamani, hivi mna maji nisaidie, sijamalizia mguu wa mwisho. Dumu ya lita 5. Hiyo ni israfu. Udhu shikia jagi tu, kiasi maji, sehemu za kuosha maji yatiririke, sehemu za kupaka na paka. Sio wanashika jagi tatu kweli jamani, ni israfu ndio hiyo. Kurahu al-israfu fi sabbi, ni karaha kufanya israfu katika kumiminia maji. Sawa?
Ni karaha. Waziyadatu ala thalath, na kuzidisha zaidi ya mara tatu. Umeshaambiwa ni sunna kufanya mara tatu, kama tulivyomwona Sayyidina Uthman ibn Affan alivyoosha uso, alivyoosha mkono, alifanya mara tatu, alivyoosha mguu mara tatu, na kichwani alipaka mara moja. Istinshaq na madmadha alifanya mara moja, lakini imekuja tena katika riwaya nyingine istinshaq na madmadha, kusukutua na kupandisha maji puani mara tatu, sivyo?
Oke. Bisa.
Sasa wewe unashika mkono, mtu anashika mkono anamwagilia mkono mara saba. Umekuja kuglow jamani? Sio kuglow pale tu glow pale utakuja kushika udhu, atafuti kuglow. Ukitaka kuglow subiri muda wa scrub mwenyewe, utakaa nyumbani ujifanyie scrub, burudani yes. Lakini ule ni muda wa udhu, usifanye israfu katika maji. Mara tatu tatu tu yatosha. Kwa mtu mwingine anakuja mbio mbio, shika udhu msikitini mbio, fungulia maji haraka haraka, maji yanafoka, yani uko haraka haraka. Baba, tunalipa bili hapa. Kiachilia mbali na bili ni israfu mbele ya Mungu, haifai. Taratibu, fungua bomba kiasi, shika udhu. Watu wa Kenya, bomba maji ya mfereji na viswahili vyenu na nyie, maji ya mfereji ndio mfereji ndio nini jamani? Haya, maji ya mfereji ndio maji ya bomba wa Tanzania. Kwa hivyo waziadatu ala thalathi, na kuzidisha mara tatu ni katika israfu. Usifanye zaidi ya mara tatu. Sio kwamba ukizidisha mara nne mara tano udhu wako hauswihi. Udhu unaswihi, sio kwamba udhu wako haupiti, unapita, lakini umeifanya kitu ambacho ni israfu, haifai. Labda iwe kwa dharura, kwa maana umefanya mara tatu, lakini kuna sehemu haijapata maji, sawa. Nyingine jamani, kuomba msaada kwa mtu mwenye kushika udhu. Wewe mikono unayo, miguu unayo, lakini ukitaka kushika udhu mpaka umuombe msaada. Hapo unao hebu njoo hapa, hebu shika jagi hilo, hebu nimwagilizie. Huwezi kujimwagilizia baba. Wewe nimwagilizie, hutaki thawabu. Unataka kuwateza watu nguvu. Wewe jimwagilizie mwenyewe tu. Jimwagilizie mwenyewe. Usiwateze watu nguvu kwa watu tabu. Sivyo eh? Hapo tumesoma nguzo za udhu na mambo ambayo ni karaha katika udhu. Sasa tuje tuangalie sharti za udhu, ambazo sharti hizi za udhu zimeungana na sharti za nini? Za kukoga. Japokuwa kukoga leo hatusomi. Abu Naufal anasema uvivu tu kweli. Uvivu mtu kushika udhu na kwa tabu, mtu anataka kumiminiwa mpaka kushika udhu. Alafu anakuambia thawabu, anataka kutufitinisha ndugu yangu. Shurutul udhu'i asharatun, sharti za udhu ni 10. Ya kwanza alislam, mtu awe Muislamu. Manake Mkristo akishika udhu, udhu haupiti. Lugha nyepesi tu. Mbaniani akishika udhu, udhu hauendi. Sharti ya kwanza ya kushika udhu alislam, ibada inajua, na hii ibada ina kwa masharti. Sharti ya kwanza mtu awe Muislamu. Sharti ya pili, manake mganga akishika udhu, udhu haupiti. Mganga huyo wa matunguli. Kuna mganga ana vinyimbo vyake, watangulieni wakalieni, nyimbo hizo za kuita majini. Vile vinyimbo nyimbo wanavitoaga wapi sijui wale jamani. Mwenyezi Mungu ape mwongozo, waache hayo mambo ya shiriki hayo. Mwenyezi Mungu ape mwongozo na wahurumie fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo sharti ya kwanza mtu awe Muislamu, akiwa anashika udhu mtu awe Muislamu, sawa. Na hapa wanavulikana makufari waliosokuwa Waislamu, Wakristo, Wabaniani, Mayahudi, Ahlul Kitab, wote wanavulikana hapa. Udhu si jambo la kwao. Hal kadhalika Muislamu ambaye ameritadi au Muislamu aliyefanya shiriki kubwa, katika hilo vile vile anavulikana, akishika udhu udhu wake haupiti, maanake zile fadhaili za udhu hazipati. Wanawake wanaoroga waume zao, hii haijaandikwa kwenye vitabu. Hii wanawake wanaoroga waume zao kwenye vitabu hapa naposoma haijaandikwa, lakini tunasherehesha tu. Wanawake wanaoroga waume zao wanachukua matunguli kupiga nini, inasema ile, naomba nipende jini fulani. Ile ni shiriki kubwa, inamtoa mtu katika Uislamu kabisa. Kwa udhu itakuwa vile vile kwake si atakaopata. Wallahi, Sheikh alikumbusha limbwata. Wanaambia wanapiga limbwata. Kile kihaya tunasemaje bana?
Wewe tabia mbaya.
Nimesahau Kihaya. Ah, lugha ya Kihaya ndo nzuri nzuri kidogo. Kwa hivyo hapa watu tujitahadhari kutoka katika Uislamu, kwa sababu ukiwa katika ndani ya Uislamu ndo utapata fadhaili za kushika udhu. La pili, watamyizu, na mtu awe mpambanuzi, ajue mambo. Sheikh ananikumbusha Sheikh ni Kihaya kweli? Akibirogo, la haula, katika ulimi bule. Sharti ya pili ya mtu kushika udhu, aweze kupata fadhaili za udhu, watamyizu, mtu awe mpambanuzi, ujue kama tulivyosoma hapa. Tumesoma faradhi za udhu ni ngapi, tumesoma fadhaili za udhu ni zipi. Ndio umeshajua hapo tayari. Maana ushakuwa mpambanuzi, ukishika udhu fadhaili unazipata. Ndio yale mambo ambayo tumesema. Mtu unaenda kushika udhu, haujui faradhi za udhu ni ngapi, hujui sharti zake zikoje, eh? Hujui vile vile nini zile namna ya kushika udhu. Lakini alhamdulillah, madarasa ya nyuma tumesoma namna ya kushika udhu. Leo tumesoma na pia tukasoma fadhila za udhu, na leo tumesoma faradhi za udhu, nguzo za udhu. Kwa tayari mtu alihudhuria darasa ile pale na hii kisha kuwa mpambanuzi tayari. Kwa umeshazama yale mambo ya kufutua madhambi unayapata yale. Yale mambo ya kuwa ni sababu ya kuingia peponi unapata. Sivyo? Sheikh akaongezea katika madhahibi ya Shafi'i, wanaqau anil haidh wan nifas, mtu awe katakasika kutokana na hedhi na nifasi. Sawa sawa jamani, manake mtu mwenye hedhi na mtu mwenye nifasi sio jukumu lake kushika udhu. Anashika udhu wa kazi gani? Udhu wa nini bale? Mtu mwenye hedhi na mtu mwenye nifasi, udhu si wajibu wake kushika udhu, si jambo la lazima. Naqau anil haidh wan nifas. Ndio maana wanawake mkiwa katika masiku yenu mtulie nyumbani, manake mnakuwa katika mwili unakuwa open open tu, sio open kuziniwa. Sijakusudia huko, nakusudia open open kupigwa hata makombora ya kichawi linazama, udhu huna, mwili wako kidogo unakuwa na mtihani, uko open sana. Sasa unatakiwa utulie, maliza hedhi yako ile, kisha ukoge. Hatusemi kwamba ukitoka na hedhi ni haramu, wala hatutangazi hayo mambo, wala sio makuruhu, wala maadamu umepata ruhusa ya mmeo ya kutoka unatoka, lakini ni vizuri kukaa nyumbani, inakuingia vizuri tu kutembea tembea macho ya watu, husda,